Kwanza mimi ni wasalimu watazamaji wote, niseme assalamu alaikum. Maana ya assalamu alaikum, na watakia amani ya Mwenyezi Mungu iwashukie wote. Kuhusiana na mkusanyiko huu au kambi hii, kwamba kwa nini tumeifanya. Kwanza, kilichotusababisha tufanye hiki kitu kiko katika historia ya binadamu zaidi ya miaka 1300 iliyopita. Hiki kitu ni tukio la kuuliwa kwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 61 Hijiria, pale alipotoka yeye na baadhi ya watu, inakadiriwa walikuwa watu kama 72, ili kuonesha kuumizwa kwao na kujali kwao mafunzo ya dini, lakini na mafunzo ya Mwenyezi Mungu kuhusu ubinadamu. Siku zote tunafahamu mahala penye haki batili nayo huwa haikai mbali. Walitokea watu kupinga swala hili na ndio wakamzingira kiasi cha kwamba pamoja na kujitambulisha kwake kwamba mimi ni mjukuu wa mtume wenu, watu hawa wakasema hapana, na sisi mpaka tukuue ndio kiu yetu imalizike. Alipofika sehemu moja inaitwa Karbala, pale ndio akamzuia asiendelee na safari yake. Katika kumzuia kule, takriban zilipita siku tatu nzima, yeye na watu wake kwenye kambi yake hawajapata chakula, hawajapata maji. Sasa kwa kawaida binadamu, hata kama kuna tofauti baina yako na yeye, huwezi ukafika pahala ukazuia mpaka huduma za lazima kwa binadamu. Sasa kwa kukumbuka haya, sisi tunaona kwamba tufanye mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yataipa mwamko jamii kuhakikisha kwamba kuna vitu ambavyo mwanadamu anahitaji kuvipata, na ndivyo vilivyomfanya imamu wetu atoke kuiamsha jamii kwamba kuna mambo muhimu ambayo lazima iyapate. Kwanza, huduma ya kiroho ambayo tunavyo vitabu hapa tumeleta ili mtu anapotaka kusoma na kujua undani wa dini atavipata vitabu hivyo. Lakini kuwepo kambi ya macho kwa mfano, kuwepo kambi ambayo inapima baadhi ya maradhi ambayo yasiyoambukiza, au kuwepo uchangiaji wa damu, ni katika kumuenzi imamu wetu huyu ambaye alitoa maisha yake ili kuhakikisha jamii inarudi kwenye ubinadamu wake, inarudi kwenye mafundisho ya dini, mafundisho ya kiroho. Ndugu zangu, tunafanya hivi mwaka kwa mwaka, ingawaje safari hii tumefanya kwa sura kubwa zaidi. Lengo letu ni kuiambia jamii kwamba inao wajibu wa kuhakikisha inabadilika katika suala zima la kiroho, katika swala zima la maadili, katika swala zima la mahusiano. Na ndio maana kambi yetu haikubagua mtu yeyote yule, wa dini yeyote yule, wa rangi yeyote yule, wa taifa lolote lile, tunamkaribisha aje hapa ili kupata huduma zetu za kiroho na kupata vile vile huduma za kijamii ikiwemo uchangiaji wa damu ambayo tuna hakika kabisa kwa kuwa tumeshirikiana na vyombo vya serikali ikiwemo watu wa damu salama, damu hii itakayochangiwa hapa itakuwa itapelekwa katika sehemu ambazo inahitajika. Kuna kina mama wanajifungua wanahitaji damu, kuna wagonjwa huko hospitalini wanahitaji damu. Ukizungumza kwa upande wa damu tu peke yake, huwa tunaliangalia hili tukio na kuliona namna imamu wetu alivyochinjwa na damu yake kumwagika. Sasa ile damu inapotutia uchungu sisi tunaona kwamba tusiwaache wanadamu wenzetu wakateseka kwa sababu ya kukosa damu, wakati sisi tupo na uwezo wa kuwasaidia katika swala zima la kuchangia damu tunao, pamoja na huduma nyingine ambazo huwa tunazitoa, kuchimba visima, tuna mashule katika taasisi zetu, yapo yanaendelea.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Zainab Mvite. Leo niko hapa katika maonyesho haya muhimu, maonyesho makubwa sana ambayo naweza kusema kwa mara ya kwanza kwa upande wa Masjid Ahlul Bait Mashia Ithna Asharia wameweza kuyafanya. Katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja kuna mambo mengi ambayo leo hapa yameonekana na vitu vingi ambavyo pia nimeweza kunufaika navyo binafsi. Nimeweza kufaidika na mambo mengi sana. Jambo la kwanza ambalo nimeliona hapa ni kwamba umoja ambao unaonekana baina ya Watanzania, siwezi kusema kwamba baina ya Waislamu, kwa sababu katika viwanja hivi tunashuhudia watu kutoka katika dini mbalimbali, Kwamba nchi yetu bado ipo katika umoja na amani, kwamba utakuta watu wa mataifa ya Waafrika wao wapo hapa, Waarabu wamekuja, Wahindi wako hapa, wote kwa lengo moja la kuja kuitikia wito ambao ndugu zetu wametuita tuje kuona nini ambacho kinafanyika. Alhamdulillah, nimeweza kujifunza vitu mbalimbali. Kwanza kabisa niliweza kuhojiwa kwamba je, nina uwezo na ujuzi wa kusoma Qurani? Nikasema sina, basi nikasaidiwa na kufundishwa baadhi ya maneno. Vile vile nikaweza kuhudhuria kuona maktaba mbalimbali, vitabu ambavyo wanazalisha, vitabu ambavyo vinaandikwa na waandishi mbalimbali vyenye mafunzo makubwa ambayo yana faida kwa mwanadamu. Vile vile niliweza kuhudhuria katika mabanda mengine ambayo nilienda kuona watu wenye matatizo ya wanaita kwamba special needs. Wao pia kumbe wana uwezo wa kufanya mambo na activities mbalimbali. Kwa hiyo nimeweza kushuhudia activities zao na kuweza kugundua kumbe kila mwanadamu katika hii dunia ana faida. Kama utamwona pia ana matatizo, basi Mwenyezi Mungu amempa uwezo wake ambao anaweza kufanya jambo ambalo ni maajabu katika hii dunia. Kwa hiyo mambo mengi ambayo nimeweza kujifunza. Vile vile nimeweza kukuta kwamba ndugu zetu wanatoa huduma mbalimbali kwa bure. Ina maana kwamba kama una matatizo mfano ya macho, wanapima macho bure, wanaweza wakapima kama una matatizo. Vile vile wanatoa huduma kukuhudumia kama una matatizo labda, basi wanaweza kukuhudumia bure. Kwa hiyo naona jinsi gani pia watu wanaweza kujitolea kwa muda wao. Ukiona watu wengi wako hapa, hamna anayewalipa mshahara, lakini wamejitoa kwa ajili ya kuihudumia jamii. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanafurahisha, na vile vile napenda kutoa wito kwa watu wengine pia, kama wanaweza kutoa huduma kama hizi kwa wananchi, itakuwa ni jambo zuri ambalo kushirikiana baina yetu sisi Watanzania. Asante.